Na nataka niambie wale madogo ambao hawajielewa, hawajijui, wenye wako busy sana kwenye mitandao za kijamii, wanatupa macheche na wanachochea wenzao ambao ni madogo, ambao pia wako pande ile ya nchi jirani, kwa kuambia kwamba madogo, mnaweza kufanya hivi na hivi kwa kuweka shida ama kwa kukosa taharuki. Niwakumbushe kitu moja. As we speak right now, the most wanabiashara wakubwa wame invest in Tanzania wametoka Kenya. Leo hii tuko na mabenki ambazo ni kubwa ambao ma investors ni wa Kenya. Leo hii tuko na wakulima ambao wanapanda maekari za shamba pale mjini Mbeya, ambao mmoja wao anaitwa Francis Mushiri, ako na over 4000 acres anapanda avocado Mbeya, ni Mkenya. Hapa Arusha tuko na watu ambao wamejenga mahoteli zao, ni wa Kenya. Dodoma tuko na watu ambao wamejenga mahoteli, ni Wakenya. Dar es Salaam kuna Wakenya ambao wanafanya biashara ambao wengi wao ni watu wa IT, managers, walimu ambao wanafundisha Kiingereza. So wakati nyinyi mnafurahia madogo wale wachache wenye kwenye mitandao kwa kuchochea wenzenu Tanzania na kusema chomeni nchi, mnafikiria wale ambao wanatafutia watoto wao chakula pale Tanzania, wanatafuta riziki pale Tanzania, mkidhani ya kwamba Tanzania ikichomeka nyinyi mko sawa sana, mnajiumiza nyinyi wenyewe. Juzi mliona William Samoei Ruto alienda kupeleka mfanyibiashara Devki kufungua kampuni pale Uganda ambayo inaitwa Devki Steel. Inamaanisha huyu ni Mkenya ameenda kuinvest wapi? Uganda. Leo hii tukiongea, port ya Kenya inatumika na Uganda, port ya Kenya inatumika na Rwanda, port ya Kenya inatumika paka na Kongo. Wakati mnachochea magasia nyinyi watoto wadogo wenye kizazi cha mdala kiuno, mkitupa macheche na kuambia watu tokeni muende mchome nchi, mnajiuliza, mnafikiria kweli?